جعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wazee wangu watukufu, mashehe zangu, wallahi mmeona uzito, nimepita walau sekunde 10 mpaka 15. Ni nani ambaye anaweza kuipokea maiki hii na kupata kusimama na kuzungumza mbele ya mabwana wakubwa hawa? Lakini kwa kuwa ni amri, basi lazima amri itiiwe. Na ndio sababu imenifanya mimi nilichukua jukumu hili la kusimama na kuzungumza mbele ya makubwa hawa. Kikubwa kwamba sisi tumekuja kwa ajili ya mapenzi ya Uislamu, mapenzi ya kitwarika, mapenzi na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya nitakayoyazungumza yasichukuliwe amezungumza mwanafunzi, na ni katika namna ya kusoma mbele ya mashehe na bwana wakubwa hawa. Hivi vilemba nilivyoona tumevitungika humu mabegani havinasibiani na ushehe, kwa sababu tu bwana mkubwa mlezi wetu Sheikh Masudi ni Sheikh Ismail ametoa wakfu mwaka 2018. Kwa hiyo baada ya msiba ule ni lazima vitu vyake ikiwemo nguo, vitabu na vinginevyo vigawanywe gawanywe. Basi nasi ndio tukapata hivi vijilemba. Huyu bwana akapata hiki kwa sababu amechukua jina la babu yake, na mimi kwa sababu nilikuwa ninabeba beba viatu vyake ndio wakanipa hiki, na huyu bwana kwa sababu yeye ni katika wakwaze wakampa hiki. Kwa hiyo hii milemba si katika usomi, hasha wakalla, isipokuwa tu kwa sababu mzee wetu ametangulia mbele ya haki, na sisi ndio itapatikana sababu ya kupata hii milemba, lakini si ya ushehe. Kwa hiyo kwa idhini yenu na ruhusa yenu, basi niyazungumze machache katika yale tuliyokuwa tukiyasikia akiyazungumza shekhe, na kwa kuwa sisi tumelelewa katika malezi ya kitwarika, ndio zilikuwa nyendo zetu hizo, na ndio vilikuwa vikazi ambavyo tunavyokaa na mzee wetu. Mbele yetu kuna bendera. Bendera ni ishara kuonyesha kwamba shughuli hii ni hadhara ya kitwarika, na watu wa tarika kwa jicho la kawaida waweza wakaona watu wanyonge wanyonge, lakini ndio ahlul hakika. Ahlu tariqa ni watu wenye uhakika wa kumjua Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote ndio maana unawakuta watu wa tarika ni watu wenye adabu, na ndivyo tulivyokuwa tukiwaona wazee wetu, na ndivyo walillahi alhamdu ndivyo tulivyowakuta wazee wa hapa. Alhamdulillah, tokea tulipopokewa mpaka tukafika kwa mwenyeji wetu Sheikh Ali, mpaka tukafika msikitini, unaona kabisa hawa ni ahlu sulhi wal adab, kwamba ni watu ambao wamepita katika mikono ya walezi waliokuwa salama na vijana wao wamewalea katika malezi ya kitwarika. Kuna kanuni ambayo Kanuni ya watu wa tarika inasema, aslihu qulubakum qabla an tuslihu a'malakum, tengezeni mioyo zenu kabla hamjayatengeneza matendo yenu. Kanuni hii ya watu wa tarika ndio inawafanya wawe na mioyo iliyokuwa meupe, mioyo iliyokuwa safi, watu wenye hikma na adabu. Bwana mmoja aliyeitwa Aktham ibn Saifi, huyu yeye alikuwa ni rahib, kwa maana ni askofu katika mji wa Najirani. Bwana huyu yeye si Muislamu, lakini maneno yake mara nyingi yalikuwa ni maneno mazito na ni yenye hikma sana. Siku moja aliwatuma mabwana wawili waelekee katika mji wa Madina, wakamuulize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswali mawili tu. Swali la kwanza lina sehemu A, B na C. Swali la pili lina sehemu A. Aktham bin Saifi alipowatuma wale wajumbe, akawatuma akawaambia waende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamuulize yeye ni nani na ni mtoto wa nani na anatokana na ukoo gani. Hili ni swali la kwanza ambalo lina A, B na C. Swali la pili, madha jita, huyu Bwana Mtume akakuelezeni nyinyi wajumbe amekuja na kitu gani? Kwa hiyo baada ya kumwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wajumbe wale wakajitambulisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamuuliza maswali hayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali la kwanza aliloulizwa, wewe ni nani? Sema ana Muhammad. Mtoto wa nani? Ibn Abdillahi. Kutokana na kabila gani au ukoo gani? Min Bani Hashim. Huyu Hashim ameelezwa na wanachuoni mbalimbali kwa nini aliitwa Hashim. Ni maelezo marefu sana, ni maelezo marefu yaliyomuhusu bwana huyu Hashim, au aliitwa Amru. Kwa hiyo hili ni swali la kwanza likawa limejibiwa. Ama swali la pili ambalo ndio msingi kabisa, madha jita, amekuja na nini huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja na ujumbe gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jibu lake likawa ni maneno ya Allah tabaraka wa taala yanayosomeka kama ifuatavyo: Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Hili ndio likawa jibu tosha kabisa la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwapa wale wajumbe wampelekee ujumbe huu Bwana Aktham ibn Saifi. Madha jita, umekuja na nini? Mtume akasoma maneno haya ya Allah anayosema, inna Allaha ya'muru bil adli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa ujumbe kwenu nyinyi. Kwanza anakuamrisheni juu ya uadilifu. Inna Allaha ya'muru bil adli. Pili, wal ihsan, ihsan fanyiana wema. Ihsan, ma huwa al ihsan? Unaweza ukamnukuu au ukayanukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomjibu malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jibril alipokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jinsi ya binadamu, amevaa mavazi yaliyokuwa meupe, Lakini ujio wake katika kikazi kile hakuna ambaye aliona athari ya safari yake. Aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na malaika Jibril katika ujio huu maswali mengi, lakini mmojawapo aliulizwa hili, ma huwa al-ihsan? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani kwa maana wema, mtu afikie kiwango cha kumwabudu Mola wake akiwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu anamuona, na kama yeye amuoni basi awe na hakika kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa pili kutoka kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwanza ya'muru bil adli, ya pili wal ihsani, ya tatu wa ita'i dhil qurba, na kutoa kuwapa wale watu wa karibu. Hizi ni amri tatu. Ama yakafuatia makatazo, maonyo juu ya mambo matatu, wa yanha anil fahshai, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakatazeni kutokana na mambo maovu, wal munkar, na machukizo, kwa maana mambo machafu machafu, wal baghi. Albaghi kwa lugha ya Kikwetu tunasema mtu kuwa na nongwa, roho mbaya, roho ya kwa nini. Kwa hiyo ujumbe huu alipoletewa Bwana Aktham ibn Saifi katika majibu ya namna haya, akasema hadha nabiyullah, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kweli. Atakum liyuallimakum makarima al-akhlaq, amekujieni mtume huyu kufundisheni tabia zilizokuwa njema. Ndugu zangu Waislamu, sisi hatukusoma, lakini tulibahatika kukaa na wazee kama hawa, tukawa tunaambatana ambatana nao, wakawa wanatufundisha haya malezi ya kitarika. Na ndio maana unaona leo hii malalamiko makubwa juu ya mmomonyoko wa maadili, kwamba watu wameacha ule utaratibu wa kitarika. Kwa maana Afrika Mashariki yote kulikuwa na adabu na taadhima, kwa sababu watu walikuwa wanaishi maisha ya kitarika. Maisha yale ya kitarika yaliufanya ulimwengu ama Afrika Mashariki ikawa ni sehemu yenye neema. Watu walikuwa wakilima ekari mbili tatu, mtu ana chakula mwaka mzima, na hapo hapo wakaja majamaa zake wakachukua chakula hiko wakaenda nao katika miji yao. Ilikuwa ni neema mbalimbali, lakini kwa kuwa ule utaratibu ule wa maisha ambao tuliishi, ambao tuliachiwa na wazee wetu, sasa hivi tunaona ni maisha yaliyopitwa na wakati, ndio hii dhiki sasa inatuandama. Kwa hiyo haya ni machache ambayo nimeona niyazungumze mbele ya wazee wangu, mashehe zangu, kwamba ujio wetu huu ni ujio wa kimahaba, ujio wa kuifuata tarika, kwa sababu walituona kule mjini tumekusanyika kusanyika katika vikazi kama hivi kusoma tawasul, basi wakapenda wakasema, nasi jambo hili mbona sisi kwetu tunalo, mkibahatika muje. Sisi tukaona kwa kuwa ni jambo la kitarika, basi tunawajibika tuende kuipata tarika popote ilipo. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Niombe radhi kwa niaba ya wenzangu, kama kuna sehemu tumeteleza, basi ni katika wanafunzi, ni katika wanafunzi na ni katika ilmu, na ilmu huwa inafuatwa popote ilipo. Basi nasi tumekuja kwa ajili ya kusoma kwa wazee wetu, utukaribishe, utufungulie milango, tukija tuje kusoma. Naomba radhi kwa mara nyingine tena kama kuna sehemu tumeteleza.
Tuwie radhi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi.